Msomaji ni Angela Mdungu. Kwanza ni muktasari. Mashambulizi ya Israel ya waua wa Palestina 15 ukanda wa Gaza. Wakaguzi wa shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia waondoka Tehran. Na rais wa Rwanda Paul Kagame aionya Kongo kuhusu ukiukwaji wowote wa makubaliano ya amani. Habari kamili. Gaza City. Watu 15 wameuawa leo Ijumaa katika ukanda wa Gaza baada ya mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel. Shirika la habari la Palestina Wafa limeripoti kuwa jeshi la Israel liliyalenga maeneo kadhaa ya ukanda wa Gaza likiwemo la Al-Mawasi karibu na mji wa Khan Yunis. Hayo yanaripotiwa wakati ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ikieleza kuwa watu 613 wameuawa karibu na misafara ya kiutu na maeneo yanayotumiwa kugawa chakula tangu jeshi la Israel lilipoanza tena operesheni zake Gaza mwishoni mwa mwezi Mei. Msemaji wa ofisi hiyo Ravina Shamdasani amesema ni wazi kuwa jeshi la Israel liliwashambulia Wapalestina waliokuwa wakijaribu kufikia vituo vya kugawa msaada vilivyo chini ya taasisi ya kiutu ya Gaza. Vienna. Wakaguzi wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA wameondoka leo Tehran baada ya Iran kusitisha kushirikiana nalo. Kupitia ukurasa wa X, shirika hilo limeeleza kuwa mkurugenzi wake Rafael Grossi amesisitiza umuhimu mkubwa wa IAEA kuendelea na majukumu yake ya kufuatilia nyuklia Iran haraka iwezekanavyo. Kusitishwa kwa shughuli za shirika hilo kulitangazwa baada ya kumalizika kwa vita vya siku 12 vya Israel na Iran vilivyotokea mwezi uliopita ambapo Marekani na Israel zilivishambulia vituo vya nyuklia vya Tehran. Juni 25, siku moja baada ya mapigano kusimamishwa kati ya nchi hizo mbili, wabunge wa Iran kwa sauti moja walipiga kura kusitisha shughuli za shirika hilo nchini humo. Kigali. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema leo kuwa nchi yake itashughulika kikamilifu na ukiukwaji wowote wa makubaliano ya amani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotiwa saini hivi karibuni mjini Washington. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali, Kagame amefafanua zaidi akisema kama upande ambao Rwanda inakabiliana nao kwenye makubaliano hayo utawahadaa kwa namna yoyote, watalishughulikia vilivyo tatizo. Kagame ameitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusema wanataka mazungumzo zaidi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kujadili changamoto ambazo hazikujumuishwa kwenye makubaliano yanayolenga kumaliza mzozo nchini humo. Itakumbukwa kuwa M23 hawakushiriki kwenye makubaliano hayo ya amani kati ya nchi hizo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari kutoka DW mjini Bonn. Geneva. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limeukosoa mpango wa Ujerumani wa kuwarejesha makwao wakimbizi wa Afghanistan ambao ni wahalifu. Kauli ya UNHCR imetolewa baada ya waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Alexander Dobrindt kusema kwamba anatarajia kuzungumza na utawala wa Taliban ili kuiwezesha Ujerumani kuwarejesha nyumbani wahalifu wa Afghanistan waliokwisha kuhukumiwa. Mwakilishi wa shirika hilo Arafat Jamal akizungumzia mpango huo amesema wanayatolea wito mataifa kutowarejesha nyumbani wa Afghanistan kwa nguvu kwa kuwa hali nchini humo bado haijatengamaa. Kwa upande wake, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani ameukataa pia mpango huo akisema bado kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu chini ya utawala wa Taliban. Hatimaye Kampala. Viongozi wa jamii ya Acholi kaskazini mwa Uganda wamesema wamekasirishwa na hatua ya serikali ya kuwaongezea muda wa kuondoka wafugaji wa kuhamahama maarufu kama Balalo. Awali wafugaji hao walipewa siku 14 kuhamisha mifugo na makazi yao, lakini sasa wameongezewa hadi siku 65.
Wanasiasa wa eneo hilo wamelalamika wakisema hatua hiyo ni hila ya kisiasa ya kudhoofisha mchakato huo. Viongozi wa sehemu hiyo wanasisitiza kuwa ardhi yao ni mali ya ukoo na hakuna mtu binafsi aliye na idhini ya kuiuza hasa kwa wahamiaji. Awali Rais Museveni aliitikia kilio cha watu wa Acholi kwa kutoa amri rasmi kwamba wafugaji hao waondoke ndani ya siku 14, lakini katika hatua ya kushangaza zimeongezwa hadi siku 65. Siku ya mwisho ya wafugaji kuondoka kwenye eneo hilo ilipaswa kuwa Jumatatu ijayo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana Angela Mdungu. Msikilizaji, pamoja na mengi muhimu utakayosikia tulionalo ni pamoja na Urusi kusema hayo ni njia ya haraka ya kidiplomasia ya kumalizika vita huko Ukraine. Na huko Tanzania,
Kila mchekeshaji, mwehu, mawazanga, watu yani kila mtu anaona anapiga mstari kwenda kuchukua fomu za uteuzi wa CCM.
Kiongozi mstaafu wa chama cha upinzani cha Tanzania ACT Wazalendo Zitto Kabwe na joto la uchaguzi mkuu. Na kuna msuguano kati ya serikali ya Kigali na kiongozi wa kundi la AFC mkwaju M23 Corneille Nangaa. Moja kwa moja, serikali ya Urusi imesema hiyo ni njia ya haraka na nia ya kidiplomasia ya kumaliza vita dhidi ya Ukraine saa chache baada ya kuzindua mashambulizi makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani na makombora. Huku hayo yakitokea, Ujerumani imesema ina lengo kununulia mifumo zaidi ya ulinzi wa anga Ukraine. Saumu Njama amefuatilia yanayojiri na ametuandalia taarifa hii.
Mashambulizi ya Urusi yaliyodumu kwa saa kadhaa kote nchini Ukraine yalijiri mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo ya simu kati ya marais wa Marekani na Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump alisema hakufanikisha lolote katika mazungumzo yake na Rais Vladimir Putin kuhusu kumaliza vita hivyo, huku Kremlin ikisisitiza kuwa itaendelea na malengo yake ya kivita. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema,
Tunafuatilia kwa makini kauli zote zinazotolewa na Trump. Wakati wa mazungumzo, Rais Putin alirudia kusema kuwa tunapendelea kufanikisha malengo ya operesheni yetu maalum ya kijeshi kwa njia za kisasa na kidiplomasia, lakini kwa kuwa hilo bado halijawezekana, tunaendelea na operesheni nchini Ukraine. Rais Putin pia alimjulisha mwenzake wa Marekani kuwa kwa sasa tunasubiri makubaliano kuhusu tarehe ya duru ya tatu ya mazungumzo ya ana kwa ana.
Kwa mujibu wa afisa wa ngazi ya juu wa Ukraine, Rais Trump anatarajiwa pia kufanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo Ijumaa. Akisimulia yaliyojiri, mkazi mmoja wa Kiev amesema mashambulizi ya usiku kucha ya Urusi yalikuwa tofauti na hakujawahi kuwa na mashambulizi makali ya aina hiyo, kwani milipuko ilikuwa mingi mno. Huku haya yakiarifiwa, wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema kwa kuzingatia muda wa shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine inaonyesha kuwa Moscow inaendelea kudhihirisha nguvu za kijeshi. Msemaji wa serikali Stefan Kornelius amesema kwamba Ujerumani inazingatia uwezekano wa kununua mifumo zaidi ya ulinzi wa anga aina ya Patriot kutoka Marekani kwa ajili ya Ukraine. Licha ya hali tete, Urusi na Ukraine wametekeleza mabadilishano mapya ya wafungwa wa vita kufuatia makubaliano yaliyofikiwa mjini Istanbul. Rais Zelensky alichapisha picha za wanajeshi wa Ukraine waliorejeshwa akisema wengi wao walikuwa kifungoni tangu mwaka 2022. Urusi pia ilikabidhi wanajeshi wa Ukraine waliokuwa Belarus. Wasiwasi umeongezeka Kiev kuhusu iwapo Marekani itaendelea kutoa msaada wa kijeshi ambao ni muhimu kwa Ukraine kuzuia mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani. Hii ni baada ya Marekani kutangaza kuwa inapunguza baadhi ya misaada yake.
Ni taarifa yake Saumu Njama. Huko Tanzania, kiongozi mstaafu wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amewataka Watanzania kuwa makini na watu wanaosaka ubunge, akisema imefikia hatua wachekeshaji na wasanii wanaotaka ubunge, akitumia neno bunge linadogoshwa.
Kiongozi huyo aliongeza kwa kusema bunge ni chombo cha kutunga sheria na linasimamia serikali, hivyo watu wachukulie kwamba ni chombo cha kila anayeweza kufanya vile anaweza kufanya atakavyo, bali lipewe hadhi. Nimempata Zitto Kabwe akiwa ziarani huko mkoani Rukwa nchini Tanzania, na nikamuuliza kuna uhusiano gani kati ya makundi yaliyoyataja na hicho alichokisema hadhi ya bunge.
Ya kwanza mimi nafahamu kwamba kila mtu ana haki ya kugombea nafasi yoyote ile. Kwa hamna mtu ambaye anazuiwa na katiba kugombea nafasi yoyote ile. Kitu ambacho nachokipinga ni mzaha mzaha, watu kufanyia mzaha chombo nyeti katika nchi kama bunge. Kwa hiyo tunaona kila mchekeshaji, mwehu, mawazanga, watu yani kila mtu anaona anapiga mstari kwenda kuchukua fomu za uteuzi wa CCM kuwa wabunge. Kwa hii inadogosha bunge na kulifanya lionekane ni chombo tu ambacho mtu yoyote yule anaweza akaenda.
Zipo rekodi za kuwepo wasanii kadha katika nafasi ya juu ya taifa kama vile rais wa Madagascar wa sasa Andry Rajoelina alikuwa DJ wa klabu za usiku kule Antananarivo. Rais wa Ukraine kama unafahamu, Volodymyr Zelensky alikuwa mchekeshaji huyu. Vipi shindikane katika nafasi ya ubunge?
Na wala sikatai, kila kitu, kila rule ina exception yake. Haina maana kwamba wachekeshaji, ma DJ na wasanii wote ni mawazanga au wote ni watu wasio na akili timamu. No, hapana. Kuna watu ambao sio wachekeshaji, sio waigizaji, sio wasanii na ni wema na wana fanya kazi vizuri na kuna ambao pia ni watu wa hovyo, hata ambao sio katika makundi hayo. Kwa hiyo mimi ninachosema ni ile dhana nzima ya kufanya taasisi kama bunge kuwa ni chombo cha mzaha mzaha, hiyo ndo hoja yangu ya msingi.
Kwa nini watu wasifikiri sasa unataka wasanii kwa mfano kama ujuzi mwingine udaktari, ualimu, uhandisi wasichaguliwe kwa kauli kama hii?
Ni tafsiri ya watu. Ni tafsiri ambayo inaweza ikatolewa, nakubali, lakini sio haswa mantiki ya hoja ambayo nilizungumza.
Sasa hivi huko katika kampeni ya kuhamasisha wananchi walinde kura zao na mawakala wakati wa uchaguzi, kipi ambacho wao wanapaswa kukifanya?
Kwa mfano hivi karibuni kumekuwa na tabia ya mawakala kuzuiwa kuingia kwenye chumba cha kupigia kura. Ikitokea hivyo, wananchi wahakikishe wakala ameingia kwenye chumba cha kupigia kura. Au kumekuwa na hulka sasa hivi ya watu kubeba kura bandia na kuingia nazo kwenye vyumba vya kupigia kura. Wananchi wanapaswa kujiweka sawa kuzizuia kura bandia kwenye kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo hayo ni mifano miwili tu ambayo ni ya dhahiri kabisa, ambayo inapaswa kuwa ni wajibu wa mwananchi kuhakikisha kwamba kura yake inakuwa na thamani, na ndio operation hii ambayo tunaifanya. Tunasema operation Maji Maji ni kampeni ya siku 30 za kuwahamasisha Watanzania kurejesha thamani ya kura zao.
Ni Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu huyo wa chama cha upinzani huko Tanzania cha ACT Wazalendo.
DW tunavuma kwa kishindo.